Kwa ajili ya swala zima la kuja kufahamu leo hii sasa picha mbalimbali zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilionyesha kuhusiana na swala zima la CCM kumaliza mchakato au kufanya au kukutana kwa ajili ya ule mchakato. Mapema kulikuwa na picha ambazo zilionyesha wajumbe wa kamati kuu halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa wakiwa wamehitimisha kikao chao kile ambacho kiliweza kufanyika jana Jumatatu. Kwa yani baadaye sasa pamoja na ule kusubiri kwa hamu kubwa sana kwa wadau mbalimbali, baadaye picha zikawa zinatembea kwenye mitandao zile zikiwaonyesha kwamba wamehitimisha, lakini wamehitimisha usiku mnene.
Du.
Hamu kubwa ya watu kulikoni mchungu, yani na rafiki yangu hapa Sam, yani kumekuwa na ile shauku kubwa, bora umenisaidia hapo, shauku kubwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Shauku.
Unajua moja ya sifa katika siasa ni siasa ni mchezo wa matukio kwanza. Na uzuri zaidi ni kwamba matukio ambayo yanatokea kwenye siasa yanawalenga wananchi wao ambao vyama vyote vya kisiasa vimekuwa vikijenga ushawishi kupitia wao. Sasa ukitazama katika mitandao ya kijamii tangia jana, unaona kabisa kwamba kundi kubwa la wananchi lilikuwa limekaa kwenye mitandao. Ukiangalia page mbalimbali za YouTube kwa mfano, Instagram, unaona kabisa kwamba watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana kuona kwamba nani atapita katika zile ambazo zinaitwa tatu bora au katika majina zaidi ya matatu kulingana na kamati ya mabadiliko ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilifanyika juzi. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba imekuwa ni taarifa kubwa sana jana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi unajua wanasubiri kuona kuna maeneo ya majimbo fulani fulani ambayo kila mtu kwa kweli anasubiri kushuhudia kwamba nani atakuwa amepenya kwenye tatu bora au nani ambaye atakuwa amepenya kwenye zaidi ya majina matatu ambayo yatatangazwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini yote ukitazama imekuwa ikionyesha sasa namna gani huu mchakato umekuwa ukijenga hisia zaidi miongoni mwa wafuatiliaji wa siasa, lakini vile vile miongoni hata wananchi wa kawaida. Na kama unakumbuka vile vile ni kwamba mchakato huu ulianza baada ya kundi kubwa la watu maarufu, wanasiasa, wataalamu, watu kuacha wizara zao, watu kuacha mikoa yao kwenda kukimbilia kwenye zoezi zima la kuchukua fomu. Kwa sasa imekuwa ikiteka hisia kwa sababu kuna makundi mbalimbali yamekuwa ni sehemu ya mchakato katika Chama cha Mapinduzi. Sasa hiyo safari ya kuhitimisha majimbo 272 ambayo yatakuwa katika mchuano mkali mwaka huu ni safari ambayo inakuonyesha kwamba mchakato wa Chama cha Mapinduzi ni mchakato ambao cha kwanza umevutia zaidi ndani kwenyewe. Yaani ukiacha vyama vingine, ukiacha kwa mfano Chadema ambao msimamo wao no reform no election, lakini mchakato wa Chama cha Mapinduzi wa kuhakikisha kwamba makundi mbalimbali yanachukua fomu ni mchakato ambao umekuwa ukivutia kundi kubwa la watu, umekuwa ukivutia wananchi, wafuatiliaji wa siasa. Kwa hiyo leo saa 4 kila mtu anasubiri kuona kwa mfano jimbo kwa mfano la Kawe, jimbo kwa mfano kule Iringa mjini ukitazama, Arusha kwa mfano.
Arusha huko.
Kwa sasa
Lakini wao si wanarudisha yale
hoja sio kurudisha, hoja ni nani katika wale wagombea ambao wana misuli ambayo inafanana watakaopenya.
issue, nani karudi? Wamerudi
Na uzuri ni kwamba wakishapenya sasa, mvutano mwingine ambao utakuwa ni mvutano kuja kwa wajumbe sasa, kwa sababu kuna siku karibia 5 mpaka 4 kwenda kuomba kura kwa wajumbe.
Kwa wajumbe. Kwa wajumbe
Kwa sasa leo kwa mfano majina yakitangazwa, ambao jana waandishi wamesubiri zaidi ya masaa 10, saa 11, saa 3, saa 3:30, saa 5, watu wakalala pale pale ukumbini.
Masaa 10 pale. Saa 5 usiku.
Kwa hiyo ni kwamba leo nafikiri itakuwa ni siku kubwa sana kuweza kufahamu kwamba yale majina ambayo yalikuwa yanapigiwa chapuo wiki mbili zilizopita, kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa kama tunasema mikeka kwamba huyu amepita, huyu amekatwa.
Vipi? Huyu amepita.
Yes.
Niliona mikeka ile watu wanawabashiri. Bwana, kwa nini watu wanaisubiri kwa hamu kubwa hivi Sam?
Ni siasa za mvuto. Kwa sasa hivi ukizungumzia CCM ni chama kikubwa na sio Tanzania, barani Afrika. Lakini pia kuna jinsi ambavyo watu wanatamani kuona fulani yupo na fulani hayupo.
Ametoboa?
Kwa hizo tamaa pia zinasababisha ile shauku inaongezeka. Kwa hiyo kimsingi hapa tusubirie by saa 4 ambapo majina yatatoka, akishatoka tutarajie pia kupata siasa za kisayansi zaidi, kwa sababu unajua sasa hivi Kuna namna mimi naona bado kuna watu na siasa za mwaka 92 wakati tunaanza
Okay.
Vyama vingi.
vyama vingi. Sasa hivi siasa kidogo zina sense tena ya hali ya juu.
Zimebadilika.
Mtu atakuja hapa aanze kutuahidi maisha bora saa hizi,
Hapo sasa ndo hapo sasa.
ataanza kutuchanganya na haya maisha.
Hapo sasa
Kwa sababu tuko katika eneo lingine kabisa.
mtu akija kutuahidi
Tupo katika generation nyingine kabisa kwamba kwa sababu mpaka sasa hivi ninachokwambia lazima ufahamu kwamba kuna perception kwamba ubunge ni dili.
hauwezi kumuelewa wewe binafsi. Kuna mtazamo
Mchambuzi mmoja juzi alisema fedha zilizoko kwenye ubunge ni nyingi sana, zipunguzwe kwa sababu zinasababisha mvuto kuwa mkubwa sana.
na watu kujitokeza kwa wingi na nini nini vitu kama hivyo.
Yaani na wananchi ukikaa nao vijiweni, wao hawapigi stori za uwajibikaji wa wabunge, wanapiga stori za posho, mishahara inayoingia na kiinua mgongo.
Ndio.
Yaani hawaoni wabunge tena kama wawakilishi, wanaona kama ni nafasi fulani vya kazi.
Na ndio maana watu wengi naona pengine hilo ambalo umeligusia wamekuwa wakivutiwa kugombea.
Sasa ndio maana watakao bahatika kupita leo saa 4 wafahamu kwamba wanatakiwa wakatoe huduma.
Kuja na ahadi sahihi.
Leo nilikuwa napita mtandaoni leo alfajiri nikaona klipu ya rais mmoja sasa hivi yuko Afrika, rais alivyokuwa mbunge akiwaahidi watu maisha bora.
Ndio.
Yaani yeye alivyokuwa mbunge rais kaahidi watu maisha bora, sasa hivi kaingia tena kaahidi watu tena maisha bora. Kwa sasa unaweza ukaona kuna namna ambavyo inabidi tupate watu wa kimkakati katika majimbo watuambie bwana, mnakuja hapa kufanya nini?
Hapo namuelewa. Vipi?
Unakuja katika jimbo kufanya nini?
Tunaendaje?
Umeelewa bwana?
Haya bana, sisi macho tuna na masikio yetu ni hiyo saa 4 ambayo imekuwa ikisubiriwa na watu wengi sana. Tuone nini ni nini na kipi ni kipi, yupi ni yupi. Maana hapa unajua sasa hivi kwa wale ambao wako huko majina yao au wale ambao walishatangaza nia, Mchungu na Samson, kwenye ngozi hivi huwa kuna vipele fulani huwa vinatoka kwenye baridi.
Zinaitwa goosebumps.
Sasa hivi sasa kuna watu wamekaa namna hii.
Baridi.
Unafikiria pesa. Yaani kuna ile ya kuchukua fomu, alafu kuna mengine unafikiria, sijui wenzangu wanafikiria nini, lakini ingalikuwa mimi kuna vitu ingekuwa hapo sasa hizi nafikiria. Bwana, tuachane na hilo la Chama cha Mapinduzi ambalo wenyewe leo hii sasa baada ya jana piga sarakasi kidogo, huenda mambo yakawa hadharani hivyo leo.
Morning Express.
Bwana, kwingineko Samson Charles na Mchungu hapa, tumwambie msikilizaji wetu kwamba jana, unajua kesi ya Chadema iliendelea, ile ya ambayo walikuwa wanashinikiza jaji kujitoa iliweza kuendelea, ambako sasa jaji yule ambaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliwasilisha ombi la kutaka kujiondoa kwenye kesi ambayo wao wameshtakiwa juu ya rasilimali za chama, ajiondoe. Yule jaji bwana amekataa kujitoa kesi ya rasilimali za Chadema. Umeona jana. Ambako sasa Jaji Hamidu Mwanga wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam, yeye amekataa kujitoa kusikiliza kesi ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bwana. Kesi hiyo ya madai ya mwaka 2025 kumbuka ilifunguliwa na Saidi Isa Mohamed, makamu mwenyekiti mstaafu wa Chadema Zanzibar, na wajumbe wa bodi ya wadhamini wa Chadema kutoka Zanzibar, Hamed Rashid Hamis na Mudida Anakom. Sasa walalamikiwa ni bodi ya wadhamini ambao waliosajiliwa na katibu mkuu wa chama hicho lakini sasa Jaji Mwanga amesikiza kesi hiyo tangu Aprili 17, 2025, yani mwezi wa 4 ilipotajwa kwa mara ya kwanza na kuendelea nayo katika hatua tofauti tofauti. Lakini Chadema ambao ndo walalamikaji hao waliweza kuandika barua hiyo ya kumtaka ajitoe katika kesi hiyo. Kumbuka walimwandikia wiki iliyopita ile Juni 23, huku wakimlalamikia kuwa na upande ama kuwa na upendeleo kwa upande wale wanaolalamika. Sasa katika uamuzi ambao umetolewa hivyo jana, ambao umeutoa jana Jumatatu, Jaji Mwanga amezikataa sababu zote ambazo zimetolewa na walalamikiwa, akieleza kuwa hazina mashiko. Sasa tusikie mwanasheria wa Chadema Bwana Hekima Mwasipu, yeye amezungumza bwana alipokuwa na alipotoka hapo mahakamani akazungumza na waandishi wa habari na Kutanabaisha kuhusiana na swala hilo, lakini kuna mengine ambayo pia waliweka hadharani mbali na kulizungumza hivi la kujitoa kwa jaji. Itakuwaje bana hapa?
Sawa bana.
Haya bana, umesikia taarifa.
Kwa hiyo of course ni namna ambavyo kwa mujibu wa Hekima Mwasipu hapo utasikia anasema sio lazima kisheria jaji vile vile akubali au akatae. Kwa hiyo ni hiari ya jaji, jaji katumia hiari yake, kaambia wewe mimi niko na nyie mnasemaje? Kwa hiyo hii kesi mimi nipo nayo.
Kasema mimi niko na
Hapo vipi?
Siwachi.
Hapo sawa. Mimi kesi naitaka.
Sasa jamaa, umerainisha sana kesi. Umerahisisha sana story.
Ndio hivyo. Yep.
Tumsikilize basi kwanza, tumsikilize alichozungumza mwanasheria Chadema Bwana Hekima Mwasipu bwana kuhusiana na hiyo eti kesi mimi naitaka hii.
Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa hoja za jaji kujitoa na ziliwasilishwa na wajibu maombi au wateja wetu. Zilikuwa ni hoja nzito, lakini jaji leo amekataa kujitoa katika kesi hii, na kimsingi tutaendelea na usikilizwaji ambao umepangwa tarehe 7 kuendelea kusikiliza na maombi ya kutengua amri ambazo zilitolewa upande mmoja baada ya wakili mwenzetu Jebra Kambole kuweza kujitoa kwenye hilo shauri. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tarehe 7 watu tufike mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza hatima ya chama chetu.
Morning Express.